Basi alimtazama kwa uchungu, lakini ndio hivyo sasa, yule shopkeeper ameamua kumfanyia ukatili sio wa kawaida.
我在少林寺里享受太平。方丈师叔，如果你担心严世蕃为难少林寺，那我自己
Sasa hapa ni kati ya Obot pamoja na mwanafunzi wake Yue Min, ambaye kwa kweli tunajuaga kijana ni mkorofi mkorofi hivi, kuna kitu fulani anacho, anaga utulivu.
把柄了。我看
Mwambie unajua, wakati mwingine baadhi ya vitu ni maamuzi tu.
那是他个人的行，
Ikiwa unataka kuondoka hapa katika shule yetu, sisi
下山了。
同意派人下山，
tunakuruhusu, ingawa bado sijakuruhusu.
要去的。
Najua, lakini unataka kuondoka.
啊，对，都是自愿的。方丈师叔，那我就是第一个要下山的人。
Sasa kijana alikuwa yuko tayari kufanya chochote tu kile ili kusudi tu aweze kufanikiwa kile ambacho anatamani kitokee. Na kwa upande mmoja au mwingine utaona Master Obot ni mara chache au kwa nadra anaweza kufanya kitu au maamuzi peke yake. Kwa hivyo lazima aendage kwa Bigfoot kwenda kuzungumza naye tu.
师兄，
Brother, yani anamuita kaka. Baada ya kufika akapokelewa, anaambiwa sema unataka
有什么事？
们下山，
nini? Nahitaji kumwacha Yue Min aende.
你决定了。
要想成为一个大师，
Akamwambia unajua, wakati mwingine unapohitaji basi kuwasimamia hawa unahitaji kufanya maamuzi magumu.
要我想让他历练历练，
Bigfoot akamwambia unajua, Yue Min sio kwamba hatufai, lakini pia inategemeana na yeye.
担心他们的
Nina wasiwasi tu kidogo ikiwa huko anakoelekea ataweza kujua mabaya na mema.
师兄愿意下山的
你见过羊群吗？
Unaijua hii hadithi ya mchungaji? Akatikisa kichwa.
牧羊人没
Akasema mchungaji siku moja aliwapeleka kondoo kuwalisha malishoni. Sasa ilikuwa ndio tabia yake kila siku. Siku moja kondoo mmoja akapotea.
嚷嚷，
Sasa ikawa sasa mchungaji huyo kila siku ni kumtafuta kondoo akipiga kelele. Baadaye akaamua kujenga fensi, lakini bado kondoo wake wakawa wanaendelea kupotea.
还是照丢。
牧羊人太笨。
Ni nani huyo unayemaanisha kwamba mchungaji ni alikuwa mpumbavu?
华。
Akasema hapana, isipokuwa mbweha ndo walikuwa, yani fisi walikuwa ndio zaidi, walikuwa
后 来
后来有一
wakorofi. Akamuuliza kwa nini kilitokea kaka? Kumwambia baada ya hapo yule kondoo aliyepotea siku moja akarudi.
成了领头羊，
Yule kondoo ndio akawa kama kiongozi wa wale wengine.
又丢过
Baada ya hapo mchungaji huyo hajawahi kupoteza tena kondoo. Akasema kwa nini?
伤，
Kwa sababu yule kondoo wake alikuwa ameumia baada ya kukutana na mbweha.
他变机灵，所牧羊人只有跟着会被狼吃掉。
Sasa ameshakuwa na akili. Ndio maana mchungaji huyu hawezi naye pia kuliwa na mbweha.
是羊跟着他才不会被吃掉。
Lakini si ni kondoo ndo ambaye hakuliwa na mbweha?
这
Kaka yake akamwambia sasa kuna tofauti gani?
已经成了领头羊。
Kama alikuwa ndio kiongozi wa kondoo hao, hata yangekutwa na hicho si ingekuwa tu ni sawa. Master Obot ikawa ni kama amejifunza kitu kwa kaka yake. Kwa hiyo maana yake ni maamuzi yake sasa. Kama ataamua amwachie kondoo mmoja ambaye ni Yue Min aende, haya. Lakini atazama vituko vya Yue Min. Hapo kwenye hilo eneo lao la shule kuna eneo la kuabudia, yani kama vile kuna kijimsikiti au kama kikanisa fulani hapo kidogo tu, ambapo watu wakitaka kuomba au kusali wanaenda hapo. Basi ni kama wenyewe wanaita temple, hekalu. Jamaa akaenda moja kwa moja katika sanduku linalohifadhi sadaka. Kitu cha kwanza natikisa, vipi kuna mpunga? Sasa tunajua kuna yale masanamu wenzetu wanayaabudu hayo. Anapoyatazama inakuwa anahisi kama anajishtukia fulani hivi, ile anataka kuondoka tu hivi. Nafsi inamwambia baba, unaachaje mshiko huo? Akageuka. Naacha mshiko wote huu. Roho yake inamwambia hapana, ngoja nichukue siangalie. Kwa akachukua huku aangalie. Bana, kuingiza mkono tu namna hii, anachukua vipande vya fedha kadhaa. Mungu tu nisamehe tu hivyo hivyo. Ile anachomoka hivi, akawa amekutana na kiongozi wao ambaye huyu basi tunamuita Brother Yue Jin. Kwa uoga wake akajikuta ameangusha na zile sadaka hapo hapo. Angalia. Yeye kila anapojaribu kufanya ukorofi anakamatwa.
你还有什么话说？
Alipelekwa moja kwa moja katika ofisi ya kiongozi, akaambiwa ushahidi huu hapa, tumekukamata.
这钱，
Oh, hizo pesa mimi sio zangu. Walipooneshana sadaka, akamwambia sasa tunakupeleka kwa mwalimu.
二位师兄怎么会
Jamani, kwanza nyinyi kumbe mna akili hivyo. Mmejuaje kwamba nilikuwa nimezichukua kwa ajili ya mwalimu?
撒谎？
Haya, kwa nini ulikuwa umetudanganya awali? Hapana jamani, mimi sikudanganya. Niliwaambia ukweli. Unajua master wetu kweli amenenepa, lakini kuna wakati anahitaji bado kupata chakula kizuri.
Sasa mimi nataka kumnunulia chakula, alafu sina pesa ya chakula.
人的财物吧。
Sasa siwezi kuchukua pesa tu za watu.
多说了，
Hebu acha ujinga wako huo. Hatuwezi kusikiliza uopuzi wako.
按照戒律，该怎么决定 拿
Yueman, sasa hebu tuambie, kulingana na sheria, huyu mjinga baada ya kufanya haya inakuwaje?
少林寺了？从
Sasa kesho mapema ondoka katika shule yetu.
弟子，就算我你们
Wewe sio mwenzetu tena. Jamani kaka zangu we. Ni kweli nimevunja sheria, lakini sasa mkiniondoa hapa, yani kweli hata watakatifu wakikosea si wanasameheana jamani.
啊，圣贤，但是圣贤绝对不会在同
Lakini watakatifu hawakosei kila wakati. Wewe kila muda tu unarudia makosa yale yale. Ikawa imepitishwa ndiyo sheria, kesho aondoke.
二位
Kaka zangu hebu subirini kidogo basi.
不必多说了。
Hakuna haja ya kuongea zaidi wewe. Wakamwacha hapo. Aisee, siku ile yule mimi aliumia bwana, na uso wake ulivyo mdogo na komwe lake lile. Basi akabaki maskini ananungunika, na alikuwa ashajua kwamba sasa hana tena nafasi ya kuwepo hapo katika hii sehemu. Alipokuja Yue Kong alimpata akiwa katika hali ya majonzi hivyo hivyo, anasikitika kweli. Ameshika mdoli wake ambaye siku ya kwanza alipoletwa akiwa mtoto, basi wazazi wake ndio walimpa kama zawadi. Anaulizwa, vipi, nini unalia?
又想家了。
Umemisi nyumbani tena? Kijana akatafakari sana, atajibu nini?
我们
Haya basi, kesho si tunaondoka. Kwani ni nini ambacho kinakufanya mpaka unalia? Alimtazama Yue Kong mara moja tu hivi, akamwambia, na wewe pia umeruhusiwa na Obot kuondoka?
师叔允许。
Jamaa akasema ndio. Sijui kwa nini wanataka kuondoka hawa. Unajua hawa familia hawana. Kama Yue Kong ashapoteza wazazi wake wote wawili, na Yue Min naye hajui wazazi wake waliko, ni kama yatima wote hawa. Akasema mimi si kwamba nimeondoka kama wewe, mimi nimefukuzwa kabisa. Basi akaweka virago vyake vizuri ili kusudi asepe. Lakini jua siku zote unapofanya mambo ya hovyo lazima taarifa itafika kwa uongozi. Kwa hiyo wako wawili hapo bwenini, lakini tayari kijana na wasiwasi kwamba taarifa hiyo itakuwa imeshafika kwa kiongozi wao mkuu Master Bigfoot. Kitu cha kwanza ambacho Yue Min huwa anaamini kwamba mwalimu wake Master Bigfoot huwa ana huruma zaidi.
师傅，师傅，
Kwa hiyo alienda akamfuata ili kusudi aweze kuzungumza naye. Kwa hivyo mwalimu, amka.
人家收了徒弟，
Unajua yani niwaambie ukweli, nilidhani kwamba nyie mtatumika hapa kwa uaminifu, lakini nyie wawili, yani sijui kwa nini hamwezi kuniacha nikatulia nikapumzika.
伺候的舒舒服服的，两个好。
Ni wasumbufu sana nyie. Sasa wamefika hapo tena wakafokewa. Mwalimu we, mimi nitaondoka kesho
我明天就要走，弟子没有什么东西可以给您留下，
na sina namna yoyote ya kukuachia chochote.
我给您磕几个。
Basi naomba tu niiname tu hapa kwa heshima.
走，你要去哪？
Kwamba unaondoka unaenda wapi? Basi akashindwa hata aseme nini. Akasema mimi mwenyewe sasa sijui hata.
娘不要我了，
Wazazi wangu walikuwa hawanitaki na hapa pia naona sitakiwi.
少林寺也不想要我。
Alianza kuongea tu maneno fulani hivi ambayo kwa kweli yanasikitisha, yanatia huzuni. Yue Kong naye akapiga magoti kumwambia mwalimu, ikiwezekana naomba umsaidie Yue Min.
少林寺是他的家，
Maana yake hapa ndio kama nyumbani kwao,
他没有别的地方可以去。
hana mahala pengine pa kwenda. Kwani nini kimetokea nyinyi wawili? Nini tena? Mwalimu sasa hajui kujieleza sasa kwamba umekuta unaiba sadaka. Yaani kuna makosa mengine. Basi ilipofika asubuhi, kama ambavyo ulikuwa umeona wameshaweka virago vyao vizuri, asubuhi sasa ndio walikuwa wanasepa, wakakutana njiani na Obot. Wewe Yue Min, yani kumbe bado uko hapa?
我是来，
Huyo ndio yule kiongozi wao anaitwa Yuejin, anamuuliza, wewe Yue Min, utakapoondoka ujue kabisa hakuna mtu atakaye kuadabisha.
我啊，以后就没一个人
Ni wewe sasa utabidi ujisimamie mwenyewe, na inabidi uogope kufanya ujinga huko unakoenda.
怕的是
Obot ilikuwa kama anampa wosia. Wewe Yue Min, acha bana, usiwe na huzuni.
心好的话，
Ikiwa utafanya mazoezi vya kutosha, na tunakuruhusu utaweza kurudi tena hapa.
我不会再回。
Akasema mimi sitorudi tena hapa.
哦，
Unasema?
我小的时候有一个家，
Mimi tayari nimeshafanya niliyoyafanya hapa, na nyie ndo familia yangu.
别 弃了我。
Sasa wazazi wangu waliniacha tena, na nyie mnaamua mlikubali mkanipokea, na nimeishi hapa kama nyumbani.
现在少林寺收，我就把少林，
Sasa na nyie mnaniacha.
但是没想到
Sikudhani hata siku moja kwamba hata nyinyi pia mtanitelekeza.
抛弃我。我现在才发现，这个慈悲，
Kwa hivyo sasa nimekuja kugundua kwamba hata katika dunia hii hakuna mwenye huruma.
要去找一个地方，
Basi mimi nitapata tu sehemu nyingine ya kwenda, sehemu ambapo kuna huruma.
新的地方。
Maskini alikuwa analia, anatia huzuni sana.
寺没有慈悲，
Akasema, wewe sikiliza, hapa kweli sisi hatunaga huruma sisi.
方丈师叔，
Obot
你看我，
akamwambia, Kama muonavyo mwalimu wangu ni bonge sana, kanenepa.
师傅这么胖，
Namuita Master Fat.
都是跟大家一样的。
Hakikisha anakula vizuri nikiwa sipo hapa. Sawa eh? Sasa anatoa maelekezo yake.
师傅的修为高，
Unajua mwalimu wetu anakuaga mtu fulani anafanya mazoezi vizuri sana.
也能忍得住。
Na sasa kama asipokula vizuri hataweza kufanya mazoezi.
照顾不好师傅，
Nasikitika kwamba nilishindwa kumtunza, kumtumikia vyema. Basi kiongozi wao Yue Jin akasema acha ujinga wako huo.
你吃不饱吗？
Kwani eti brother, wewe hujashiba mpaka sasa? Kweli siwezi kujibu hilo. Unajua wanazungumza hivyo ni kama wanamock, ni kama masiara mzaha fulani.
哦，你很有心呐。
Haya, naona umekuwa mtu mwema sana kwa kijana wako.
小心有什么用？
Sasa kuna haja gani ya kusema yote hayo?
小心还是被
Mimi hata hivyo si mmeshanifukuza tu nyie.
小心。
Hata kama ningesema nifanye kitu gani hapa, mtanifukuza tu. Anataka huruma hapo.
月见，
Abbot akamwambia Yue Jin. Akasema ndio kiongozi.
越过，让月
Nadhani Yue Min hakumaanisha alichofanya.
不行，
Abbot, hapana.
我还是走吧。
Inabidi tu niondoke.
我要是留下，
Hata nikibaki hapa
月见师兄会很为难。
nadhani itakuwa zaidi ngumu sana kwa Yue Jin kama kiongozi wangu.
你
Wewe Yue Jian, wewe unasemaje? Wewe Yue Min, acha ujinga huko. Rudisha virago vyako ndani hapa. Lakini mimi nilikuwa nimeshapaki vitu vyangu. Nitarudishaje sasa?
要想让我给你赔不是，
Kwa hiyo unataka mimi ndo nikuombe msamaha wewe sasa au? Akamwangalia akajishtukia. Cheki. Hapo hapo anacheka. Katundu wako.
说，就
Asante Abbot. Asante Yue Jian. Yue Kong sasa sijui itakuwaje, maana yake alishapanga asepe na walikuwa waondoke pamoja. Hapo hapo kanacheka, angalia. Basi akaenda moja kwa moja kwa Abbot, akamshukuru sana kwa heshima. Maana yake bila yeye basi haya yasingewezekana.
怎么？
Akamwambia nini sasa?
一个自愿下山的是我。
Unajua mimi ndo nilikuwa wa kwanza nimeridhi kuondoka. Lakini kwa nini sasa umekataa niondoke?
不罚你已经是对你格外开恩了，
Tayari ujue tayari nimeshakuruhusu ubaki au unataka kupata adhabu? Kama unavyoweza kuona anajuaga kudeka, akaenda kwa mwalimu wake kudeka.
这果然是个没有。
Hivi kwa nini hii sehemu haina huruma?
还胡说八道！
Wewe mjinga, unataka kubaki hapa au unataka kuleta ushenzi wako hapa? Abbot anacheka tu. Yaani Kaiwemini akakui. Hebu nikuulize,
怎么就没有慈悲心了？
kwa nini unaendelea kusema kwamba hapa ni sehemu isiyokuwa na huruma?
说，王菩萨为什么要在地狱？
Akasema Abbot,
他要拯救
sijajua kwa nini nyie mmeweza kuwa hapa siku zote.
难道世上
Kumwambia kwa sababu nafsi zetu zimetulia.
解救吗？
Kwamba katika dunia hii nafsi inaweza kutulia.
多受的难更多，
Ndiyo. Sasa kama sio hapa basi itakuwa kuzimu.
地狱里的众生
Inabidi sasa uamue kwamba nafsi yako itatulizana.
藏王 菩萨，
是。
Wewe akamuuliza, mimi kwani ni mtu mwema? Akamwambia ndio, wewe ni mtu mzuri sana.
月见师兄，
Basi alienda kumshukuru kiongozi wake Yue Jian, kumwambia hakika katika yale nimeona
谁的修行最？
这还用问吗？
kwako sitovunja tena sheria.
自己照照镜子就知道了。
Kamwambia nenda katizame kioo, jitazame, jitafakari.
就是说要得到帮助。
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mimi ndio ambaye nahitaji msaada zaidi, si ndio? Na ikiwemo kufanya mazoezi eh? Basi anawatazama walimu wake.
方丈师叔，
Akasema Abbot,
我现在确实是最需要得到帮
yaonesha kwamba mimi kumbe ndo mtu ambaye anahitaji msaada zaidi.
助的了。
Tena yani mimi ndo nahitaji msaada zaidi.
是，
Abbot anacheka tu. Kaka, wewe unafikiria nini? Akamwangalia kijana.
我也不同意岳文下山，
Mimi pia naona si vyema tukimwacha akaondoka.
反而被他给说服了。
Naona nimeshawishika.
就是说，同意月。
Kwa hiyo unamaanisha kwamba umeamua kwamba tumwache aondoke?
同意了岳文的建议。
Mimi nimekubali abaki. Bwana we, aliposikia hivyo alifurahi sana. Sasa angalia, kanajuaga tu mwalimu anampenda. Kwa hiyo ilikuwa ni maamuzi ama abaki au kuondoka. Lakini tazama sehemu ambapo basi Master Bigfoot ndipo ambapo anapenda kutulizana katika kumeditate, kujituliza nafsi yake na kufanya akili yake iachilie kila kitu, moyo wake uwe mwepesi. Hapa ndipo sehemu ambapo yeye hupenda kwenda kukaa peke yake. Lakini baada ya muda tunaona tena hapa kuna bibi mmoja huyu ambaye tulimwona mara ile, nafikiri ndio tunahisi kwamba pengine yawezekana huyu tunayemuona ndiye Su Haichan, ama basi binti wa Kijapani ambaye tumezoea kusikia jina lake ni shopkeeper. Sasa sijui kwa nini anataka sana Ruolan awe spy, lakini anaonekana ako na vitu fulani au mpango mbaya juu ya sehemu hii. Ruolan alimfuata akamwambia, shopkeeper, bado upo hapa? Basi akampa ujumbe.
Ujumbe huo unasemaje? Wakati Ruolan aliposoma ujumbe ulikuwa unasema anatakiwa kwenda kumuua Kamanda Chi Jigwan. Akasema kwa nini tumuue lakini?
下来
Sasa hiyo ni amri unaniuliza tena? Sasa akasema hivi, kwani mlikuwa mna mkakati wa kumuua kivipi?
怎么杀的？杀，
Sio mimi sasa, wewe ndio unatakiwa upange mkakati, sio mimi. Ruolan anatakiwa muue sasa Kamanda Chi.
或者是等上再刺死，
Akasema lakini anatakiwa lifanyike hilo jambo usiku huu.
用任何一种
Tumia njia zako zote unazotaka kutumia, lakini hakikisha amekufa. Mpango mbaya wa bibie shopkeeper unadhihirika.
你打听你父
Akasema mimi nakuahidi bado kuwa nitamtafuta baba yako. Wewe unamtaka sana baba yako.
不是喜欢上戚继光了？
Kwani wewe hujatokea kumpenda huyu kamanda?
做奸细最好喜欢上别
Sasa wewe kama ni spy, inatakiwa uhakikishe kwamba unamfanya yule mwanamume anakupenda.
何消息。
Bila hivyo hutoweza kupata taarifa muhimu kutoka kwake na utashindwa kufanya tunachokuagiza. Asa anamwambia mambo ambayo binti tena akifikiria anagundua kwamba hata anayotakiwa kuyafanya ni magumu sana kwake. Alibaki ametafakari hapo kwa muda.
我刀虽然锋利，但是
Kisu cha anayetuvamia cha adui ni kikali.
毕 竟贴，
Natakiwa kujifunza jinsi ya kujihami nacho.
只要我们用长枪对付敌人，一
Lakini sisi ni watu wa kutumia mikuki.
寸强，
Na hapa nawaachia wosia mwingine.
机会接近我们，
Ni muhimu sana kuyasikia yale ambayo nawaambia.
明白了没有？明白。兄弟们，咱们千总大人回来了，来，都过来，过来啊，过来啊！
Haya, walipopewa amri nini wafanya katika mazoezi yao, unajua asubuhi wakiamka wanapewa maneno fulani kama lecture fulani kuwapa morale yao kuwa juu, wanakoenda wajue wanaenda kufanya nini.
要请咱们去喝酒，
Basi leo unaweza kuona walikuwa wamepatiwa tu fedha kidogo, sijui ndo mishahara yao. Lakini kuna mtu mmoja amekuja hapa.
这么热的天你们还训练呢？
Mbona leo ni joto sana, kwa nini tuende kwenye mazoezi?
你们就先累死吧。
Maharamia bado hawajafika hapa, kwa nini tunaharakisha? Hebu nyinyi twendeni tukanywe kidogo kwanza. Vijana wakafurahi sana kusikia vile.
回来！
Nyinyi rudini haraka. Kamanda wao hawasikia hata kidogo.
我们怎么训练？不杀了，
Nawezaje kuwafundisha wanajeshi kama hawa?
我们能杀得了他吗？
Kwa nini tusiwaue wote tu? Alikuwa na hasira kweli Kamanda Chi.
大人到，
Hawamsikii. Lakini wakati huo Chifu Wane akawa amekuja mpaka hapa.
卑职见过万大人，见。
Tunafurahi kukuona mkuu.
军部一直在催促，是
Yaonekana jeshi lako leo liko na nguvu sana.
回万大人，我们现在还在训练，
Mkuu,
你
bado tuko katika harakati za kufanya mafunzo.
连罪都没有啊！
Sasa tunajifunza mbinu za kuwasiliana.
这个做将军的无能吗？
Hivyo huoni kama mikakati yako haifanyi kazi hata kidogo?
万大人，训练不是一天两天的问题，
Lakini mkuu,
那你
najua kuwa hatuhitaji kuambia kila kitu. Mafunzo yatafanyika wakati wowote ikiwezekana.
放心好了，时间不会太长的，只要有合适的时机，
Wala usiwe na shaka. Wala itachukua muda. Nitasubiri wakati sahihi.
我一定会剿灭倭寇。
Nitahakikisha na wao wa maharamia.
想听听合适的时机。
Nataka kujua na huo wakati mtakapofanya hivyo ni wakati gani?
戚继光，你是在等暴雨把倭寇淹？
Wewe Chiji Gwan, kwamba unasubiri mpaka tupigwe na radi ndio ujue kwamba tuko kwenye hatari? Sasa Master Chi kidogo hii kama ikamtia shaka hivi. Alishagawahi waambiwa ya kwamba huyo chief ni mtu ambaye ni mtu wa rushwa sana. Lakini angalia kinachotokea. Huo usiku ulipowadia, wakawa wamemfuata shopkeeper. I mean, huyu ni shopkeeper, yes, shopkeeper.
掌柜的，是特意，
Unajua nimekuja hapa kukuona. Sasa sijui jamaa anataka nini.
千总是清醒的还是醉的？
Ina maana leo Kamanda Liu umelewa au? Unaweza kusikia taharufu ya pombe Kamanda Liu?
喝完酒吗？
Kwani bado unataka? Jamaa, oh, yani leo nataka nijiburudishe na wewe tu.
我要我
Nataka unipe mpaka asubuhi.
伤都还没好，
Lakini unajua jeraha lako ambalo uko nalo haliwezi kutibika.
再挖苦我呢。
Hebu acha masiara bwana.
我这棍子
Unajua nimeteseka sana siku zote kwa ajili yako wewe.
再怎么说
Tena nilikuwa nakutaka kweli.
也该刺。
Natumai utanipa vizuri leo. Sasa mchezo wa kujificha ukaanza. Bibi anapitia huku anatokea huku.
不怕戚继光。
Kama unataka kuleta shida zaidi,
谁打
utakuja kukamatwa na General Chi afu itakuja kuwa shida.
能保住？
Unajua mpaka sasa mimi ndo nayekusaidia hapa.
早这宁波的魏指挥。
Mimi kwanza ndo nitakaye kuwa kamanda. Sasa nataka nikufungue macho, najua unaitazama lakini kuna wakati kidogo kuna vitu vinakuacha. Huyo uliyemuona anaongea na shopkeeper ni mmoja ya watu wa karibu wa mkono wa kulia Wa Kamanda Chi.
你怎么来了？
Kwa hiyo ni kama vile kamanda hana watu waaminifu kwenye base yake ile, kwenye ile eneo lake la kijeshi.
刘千户也来了。
Sasa kama mzaha, angalia amemkosa kidogo sana. Wakaanza kucheza na kisu. Nani anashinda hii vita? Shopkeeper ama jamaa? Huku na huku jamaa amejitutumua, jitahidi kweli kweli. Alikuwa anataka kuhakikisha usiku wa leo anafurahia mchezo mzuri kati yake na shopkeeper. Basi akaanza kuchojua moja moja. Bwana niache. Kidogo akaingia watu wengine ambao wako upande wa shopkeeper. We mshenzi, unajaribu kufanya kitu gani hapo? Jamaa anajitahidi kujihami. Kila wanachojaribu ni kama hawakufanikiwa. Mwamba akapambana, yuko peke yake tu. Kawazidi wote nguvu. Lakini jenerali alitokea hapo hapo. Basi hivyo ndivyo ambavyo tumeikamilisha episodi hii. Bila shaka tutakutana katika episodi inayofuata. Mimi ni MrLuKinDo. Burudani itaendelea katika episodi inayokuja, wala usikae mbali.
Sasa unaweza kununua YouTube iliyo tayari ikiwa na spidi safi ya kukua haraka, na tutakuwekea jina lolote utakalochagua. Tutakupa zawadi ya darasa maalumu litakalo kufundisha namna ya kukuza chaneli yako na jinsi ya kuingiza mkwanja ndani ya muda mchache tu. Kujua au kutokujua Kiingereza sio kigezo cha kuvuna mamilioni ya YouTube. YouTube hawahitaji mdhamini wala cheti chako cha shule. Huhitaji kuwa maarufu au hata kuwa na ofisi. Na ikiwa una wasiwasi kwamba lazima uwe na kompyuta, basi achana na hofu yako. Ukiwa na simu janja tu, yani smartphone yako, YouTube wanakulipa maokoto pia. Nunua YouTube na uanze kuvuna mamilioni bila kuvuja jasho. Tutakufundisha na kukupa maelekezo maalumu pamoja na mbinu tele za kutajirika. Kwa huduma hii pamoja na nyingine kibao, ikiwemo kutangaza biashara yako, wasiliana nasi kwa simu namba 0754270937 na WhatsApp ni 0658270937. YouTube ni fursa. YouTube ni kila mtu mwenye ndoto. Kamata fursa, kamata mkwanja.